Bwana, mambo ni vipi wana Hot Data 24, na ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa na pia na vitu ambavyo vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana haswa katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na habari yenye huzuni kweli kweli, na of course ambayo imewafanya Watanzania wengi kuweza kuhuzunika kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na janga ambalo limeweza kuwakuta ndugu zetu wa Kariakoo pale, ambao of course wengi wao walikuwa ni wapambanaji ambao walienda kwa ajili ya kutafuta riziki zao za kila siku kama ambavyo imekuwa kawaida yao ya kila siku kuweza kufika kazini na vitu kama hivyo. So kufika eneo la tukio bwana, bahati mbaya moja kati ya ghorofa ambayo of course wafanyabiashara wengi walikuwepo pale wanafanya biashara zao, limeweza kuanguka na of course kuweza kuwafunika watu wengi sana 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 sana, na limekuwa ni pigo la kitaifa kweli kweli, na of course tumeweza kuona watu mbalimbali wakiweza kutilia mkono kuhusiana na hili swala haswa katika uokozi ambao unazidi kuendelea na vitu kama hivyo. So katika uwanja wa kiburudani bwana, kuna masuperstar mbalimbali ambao of course ni macelebrity wakubwa kutokea hapa 255 na kwenye industry ya music wamekuwa wakifanya vizuri sana sana sana, na kwa kuwa wamekuwa wakiwategemea Watanzania kuweza kusupport career zao, na wao pia wameamua kuweza kuinuka, kuweza kupaza sauti zao, kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kutoa support ya kuweza kuwaokoa wengine ambao wako chini kule katika ghorofa ambalo limeweza kuanguka pale Kariakoo, lakini pia kuendelea kutoa support mbalimbali na kuendelea kuwapa moyo haswa wale watu ambao wameweza kukutwa na majanga hayo, na haswa pia zile familia zao ambazo zimeweza kukumbwa na vitu kama hivyo. So moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ni mkurugenzi wa kampuni kubwa ya Wasafi, ambayo of course imegawanyika katika vitu mbalimbali. Kuna Wasafi Media, lakini pia Wasafi Bet, lakini right now pia ana product zake ambazo anazileta kwenye industry ambao of course wapo right now na tunaona uwepo wao wanaozidi kufanya na wanazidi kufanya biashara yao ambayo inazidi kuwa kubwa sana. Amedai kwamba ana kitu kikubwa ambacho anataka kutoa as a support kuweza kuhakikisha mchongo basi unakuwa unanyooka na kukaa vizuri na kuweza kuwasaidia wale watu ambao wameweza kukutwa na majanga kama hayo kwa hivi sasa. So ni issue ambayo imekuwa ni pigo la kitaifa na superstar kama Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na masuperstar wengine ambao of course wameungana kama vile Jux kuweza kuhakikisha wanatoa support kwa haswa kwa ambao wameweza kukumbwa na matatizo hayo, kuweza kuhakikisha nao wanapata misaada mbalimbali ambayo of course inaweza ikawasaidia kuweza kuepukana na issue kama hizi. So ni pigo la kitaifa, tusiache kuweza kuombea wale watu ambao wameweza kukumbwa na majanga haya, ili mwisho wa siku tuweze kudumisha ule umoja wetu kama Watanzania.